Jukumu letu ni kuendelea kukujuza taarifa zinazojiri kutoka maeneo mbalimbali. Ripoti kutoka mkoani Mbeya. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson akiwaeleza wananchi wa wilaya ya Rungwe kuhusu mambo makubwa ya maendeleo yaliyofanywa na Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika wilaya hiyo. Hii ni sehemu ya video ya maelezo ya Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbele ya wananchi mkoani Mbeya.
Anaupiga mwingi. Kuna watu hawatuelewi, wanahisi anaupiga mwingi sijui mbali wapi, lakini kumbe hata hapa kwetu anaupiga mwingi. Hebu piga kelele watu wa Kiwira kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, fedha ni nyingi. Sasa kwa hesabu ya jumla pale nimepiga hesabu mpaka hivi ninavyozungumza na ninyi, hapa kwetu Rungwe zimekuja zaidi ya bilioni 5. Hapa ametaja kwa uchache mipango mbalimbali ambayo inaendelea ama miradi mbalimbali ambayo imeendelea. Ametaja hapa kituo cha afya Ndanto imepata milioni 250, kituo cha afya Kimo milioni 250. Kwa hiyo fedha ni nyingi zinaendelea kuja. Sasa kituo cha afya hakijengwi kwa milioni 250. Zinahitajika fedha zaidi ya milioni 250. Kwa tukisimama hapa tukisema tunamshukuru rais ni kwa sababu tunashukuru ili tuombe zile 250 zije zingine zimalizie vituo vyetu vya afya. Kwa hiyo maana yake anatupunguzia mzigo wa kwenda mbali kupata huduma za afya. Sasa hapa ningeeleza na Busokelo, lakini kwa sababu tuko Rungwe tueleze hapa. Au unasikia huku kuna mmoja anasema yeye anatoka Busokelo. Lakini Busokelo nako mambo ni mazuri kwa sababu wilaya tunayo moja, majimbo mawili na halmashauri mbili. Halmashauri ya Busokelo wameshapata fedha nyingi zaidi ya bilioni 2 kuwaandalia sehemu ambayo wanaweza na wao wakaona pale ndio makao makuu yao. Kwa hiyo fedha ni nyingi zinazoendelea kuja. Lakini sisi kama Rungwe, kama wilaya, ipo hospitali ya wilaya ya Makandana. Amesema hapa mkuu wa wilaya kwamba zimeshakuja zaidi ya bilioni 1, mambo yanaenda vizuri pale. Lakini na Busokelo imeshaletewa zaidi ya milioni 800, kazi inaendelea kule pia, wajengewe hospitali ya halmashauri yao. Hapo vipi jamani? Kwa hiyo fedha ni nyingi, hatuwezi kumaliza zote kutaja, lakini muelewe tu kwamba kazi nzuri inafanyika na kazi nzuri inafanyika bila ubaguzi. Mmemsikia hapa mheshimiwa diwani anafanya kazi nzuri, anashirikiana na serikali, ndio maana miradi inakuja wananchi wa Kiwira. Kama isingekuwa hivyo ingekuwa inaenda tu kwingine. Kama mtu hataki, si nyumba hiyo unaipita jamani. Kwa hiyo na mimi nimpongeze mheshimiwa diwani kwa ushirikiano mzuri anaoipa serikali hapa Kiwira. Lakini amesema
Endelea kuwa karibu na Uhondo Online TV kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment taarifa zote ambazo tunakufikishia.